Wapendwa wana familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni wapendwa katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumatatu tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2022, ambapo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Marko Mwinjili. Kadiri ya mapokeo ya Kanisa Katoliki, Mwinjili Marko hakuwa miongoni mwa mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, bali yeye alikuwa mfuasi wa mitume, hasa Mtume Paulo na Mtume Petro. Kwa namna ya pekee zaidi alikuwa mwanafunzi wa Mtume Petro na mwandishi wake. Na hivyo inasemekana Injili yake ameiandika kutokana na mafundisho na habari za Yesu alizozisikia sana kutoka kwa Mtume Petro. Kwa maisha yake aliishuhudia vyema imani kwa Kristo na kuhubiri Injili na kuhubiri habari njema ya wokovu huko Alexandria nchini Misri. Ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo unatualika kuwa mashuhuda amini wa habari njema ya wokovu. Karibuni tusikilize somo la Injili. Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 16 aya 15 hadi ya 20. Yesu aliwaambia wale 11, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, somo la Injili tulilolisikia linamuonesha Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka akiwatokea mitume wake na kuwapatia amri. Anawaagiza mitume wake kwenda kuhubiri Injili ulimwenguni kote, kwenda kuishuhudia habari njema ya wokovu kwa kila kiumbe. Mitume hawa wanatumwa kwenda kufanya kazi ya kupigana na Shetani aliye chanzo cha maumivu na mateso ya binadamu. Wanatumwa kuwa faraja, kuwarudishia watu matumaini, hasa waliokata tamaa, na hivyo kuwatangazia watu upendo na huruma ya Mungu inayotupeleka katika uzima wa milele. Katika kwenda kuishuhudia habari njema, Bwana wetu Yesu Kristo anawaalika mitume na wale watakaosikia habari hiyo kuwa na imani thabiti, ambayo kwayo ndiyo silaha thabiti na tunu msingi kwa ajili ya wokovu. Ndilo fundisho tunalolipata katika aya 16 na 17 katika somo tulilolisikia, ya kwamba anayeamini na kubatizwa ndiye atakayeokolewa, na anayeamini ndiye atakayeweza kufanya ishara mbalimbali kwa jina la Yesu, kama vile kutoa pepo, kuponya wagonjwa kwa kuwawekea mikono, na hata wakishika nyoka au wakinywa chochote chenye sumu hakitawadhuru. Wapendwa, mitume walifanya kazi hii ya kumshuhudia Kristo kote ulimwenguni kwa uaminifu mkubwa. Walihubiri habari njema kwa ari kubwa, wakifundisha watu na kubatiza. Na kazi hii waliifanya si kwa maneno tu, bali na kwa matendo yao pia. Walihubiri habari njema ya wokovu bila kuogopa watu. Na katika magumu mbalimbali waliokutana nayo, walibaki kuwa mashuhuda aminifu wa imani kwa Kristo, hata kumwaga damu yao kwa ajili ya Kristo. Wapendwa, sisi nasi katika ubatizo wetu tumefanywa kuwa wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo tulipokea imani na kufanyika kuwa wana wa Mungu na wa kanisa. Imani tuliyopokea inatudai nasi kama wabatizwa tuweze kuwa mashuhuda wa habari njema ya wokovu kwa wengine.
Tunaalikwa tuweze kuwa na imani thabiti katika kumshuhudia na kumtangaza Kristo kwa wengine kwa maneno na matendo yetu mema. Maisha yetu yanapaswa kuwa kioo kwa wengine, yakiakisi tunu njema za Injili na hasa kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Kama Mtume Yakobo anavyotuonya kuwa imani yetu isipoambatana na matendo yanayoonekana itakuwa imekufa. Rejea barua ya Mtume Yakobo sura ya 2 aya 14 hadi ya 18. Imani ya kweli ni ile inayojipambanua zaidi katika matendo mema. Tuache ubinafsi, tuwaze juu ya wenzetu walio katika shida na tuweke mipango madhubuti ya kuwasaidia. Ni mwaliko kwetu sote, mimi na wewe, tutoe tulivyo navyo, kama vile vipawa vya kiakili, uwezo wa kiroho, hasa katika kuwafundisha wengine imani, uwezo wa kiuchumi na kadhalika, na tuvitumie vyote hivi kwa ajili ya manufaa ya wengine. Tukifanya hivyo kwa uaminifu na unyenyekevu mkubwa, tutakuwa kweli mashuhuda amini wa imani tunayoitangaza na kuihubiri kwa maneno na matendo, na hivyo kuwavuta watu wengi zaidi waweze kupokea zawadi hii ya wokovu. Tuombe kwa maombezi ya Mtakatifu Marko Mwinjili tunayeadhimisha sikukuu yake leo. Tuongezewe imani ambayo ndiyo silaha thabiti ya kupambana na shetani. Imani hiyo itusaidie kupokea upendo wa Mungu na kufurahia nguvu yake inayotuwezesha kuponya wagonjwa, kufukuza pepo na kuwa mashuhuda amini wa imani. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frate Ephraim Bahati wa Jimbo Katoliki Moshi, mwaka wa kwanza wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.